Mara baada ya kuweza kushuhudia mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup ambao uliweza kuchezwa mnamo tarehe 31 kwenye uwanja wa Chamazi mnamo majira ya saa 1 na klabu ya Simba kuweza kushinda kwa goli 4-0. Magoli ya Simba tunakumbuka kwenye mchezo huo yalifungwa pamoja na mchezaji Saido Ntibazonkiza pamoja na Karabaka pamoja na Luis Jose Miquissone, na goli lingine lilifungwa na Omar Jobe. Jobe ni mchezaji ambaye klabu ya Simba wameweza kufanya usajili wake kwenye dirisha dogo la usajili ambao wamekuja kuchukua nafasi ya Moses Phiri kwenye dirisha hili dogo la usajili, na hii ilikuja mara baada ya klabu ya Simba kuweza kuambiwa na kocha wao kwamba anahitaji washambuliaji ambao watakuja kumsaidia kuhakikisha anapambania timu hiyo, kwa sababu washambuliaji waliokuwepo walishindwa kufanya majukumu yao au walishindwa kutimiza matakwa ya kocha ambao Benchika alikuwa anayataka. Sasa kumekuwa na uchambuzi na maoni tofauti tofauti kutoka kwa waandishi wa habari wa kongwe nchini Tanzania kuhusiana na usajili wa mchezaji Jobe. Kwa takribani ambazo dakika alizoingia mchezaji huyu, kuna maoni tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakitolewa. Wengine wanasema Jobe anaonekana ni mshambuliaji ambaye ni hatari zaidi hapa kwenye dirisha hili dogo la usajili ambao klabu ya Simba ameweza kufanya, kwa sababu anaonekana ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga na ni mchezaji ambaye pia ana uwezo wa kukimbia na mipira, na hadi wengine wamefikia stage ya kumlinganisha kwamba Jobe ana uMayele ndani yake, pia Jobe ana uKagere ndani yake, na tunajua ubora wa Mayele alivyokuwa, kwamba Mayele alikuwa na uwezo wa kukimbia, pia alikuwa na uwezo wa kuspace, wa kupiga mashuti ya mbali, na uwezo wa Kagere hakuna mtu ambaye alikuwa ufahamu vizuri kabla ya kiwango chake kuweza kushuka. Kagere ilipokuwa anafikia sehemu ya kufunga alikuwa kuachi. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanaanza kumfananisha mchezaji huyu Jobe kwa namna ya uchezaji wake na kwa namna alivyocheza kwa zile dakika chache tu kwenye mchezo ule. Wanasema mchezaji huyu atakuja kuwanufaisha sana klabu ya Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wajiandae kupata furaha kwa mchezaji huyu Jobe ambaye tayari na yeye yupo kwenye safari ambayo imeelekea Kigoma kwa ajili ya mchezo wa kesho wa tarehe 3. Jobe naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kucheza na wanasimba wanatarajia kuona furaha yake, na huenda kwa upande wa Kigoma kwa timu za mikoani wao ndio wakapata bahati ya kuanza kumshuhudia kwenye timu ambazo anacheza nao Simba kwa kiwa mikoani. Na Simba tunajua wana ratiba ngumu kwa hivi sasa ambazo ni mechi nyingi sana wataenda kuzicheza mikoani. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wetu wa Sport Arena ni kuendelea kutufuatilia sisi Sport Arena. Tutaendelea kukuhabarisha habari za kimichezo kutoka pande zote za dunia na pande zote za Afrika. Sisi Sport Arena tutaendelea kukupa stori hizo. Kwa kikubwa tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sisi Sport Arena tutakuwa wa kwanza kuweza kukuhabarisha habari za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea hapa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa kikubwa tu pia usisahau kuweka notification on, kwa sababu ukiweka notification on utakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu punde tu tutakapokuwa tumezichapisha ndani ya kurasa zetu za YouTube na pamoja na kurasa zetu za TikTok kama Sport Arena tunapatikana hivyo.